To Lailuma Sadid.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa mawaziri uliofanyika jana Jumanne, Jens Stoltenberg amesema mawaziri walijadili juu ya ajenda muhimu inayotayarishwa kwa ajili ya mkutano wa viongozi wa Juni 14 mjini Brussels utakaothibitisha tena umoja wa ushirika huo wa mataifa 30 na kutoa nafasi ya kihistoria kuanza ukurasa mpya wa ushirikiano.
Ministers addressed a range of issues including Afghanistan, Belarus, Russia and China.
Mawaziri walizungumzia masuala mengi ikiwa ni pamoja na Afghanistan, Belarus, Russia, China na mahitaji jumla ya NATO kuweza kujitayarisha kwa ajili ya enzi mpya ya mashindano ya kila aina yanayoongezeka duniani.
And overall, the need for NATO to adapt to a new era of growing competition.
Kuhusiana na Afghanistan, katibu mkuu wa NATO amesema mipango ya kuwaondoa wanajeshi inaendelea vyema kama ilivyopangwa na kwa usalama.
We will maintain our civilian presence in Kabul to provide advice and capacity building for the Afghan security institutions.
Tutaendelea na juhudi zetu za kidiplomasia mjini Kabul, tukitoa ushauri na kutoa mafunzo ya kuziwezesha na kusaidia taasisi za kijeshi na usalama za Afghanistan.
We will continue to provide funding. And in our meeting today, several allies
Tutazingatia pia juu ya operesheni maalum ya kijeshi na kufanya kazi kugharimia huduma za kuwasaidia washirika wetu na jumuiya ya kimataifa kuendelea kubaki Kabul pamoja na kutoa misaada.
stated clearly that they are committed to the decisions we've already made to provide funding.
Mawaziri hao walijadili pia juu ya kupanuka kwa ushawishi wa China duniani na athari za mabadiliko ya hali ya hewa, masuala mawili muhimu kwa utawala wa Biden, pamoja na masuala ya ulinzi dhidi ya mashambulio ya makombora, usalama wa mitandao na kupambana na kuenezwa kwa habari za uongo. Mawaziri wa mambo ya nchi za nje na wa ulinzi wa NATO walipokuwa wanakutana kujadili pia swala la hali ya kisiasa nchini Belarus, rais wa taifa hilo Alexander Lukashenko alikuwa anazungumza na maafisa wa serikali akisema wanajeshi wa Russia wako tayari kupelekwa nchini humo pindi kutakuwepo na kitisho kutoka NATO. Haya yote yakifanyika, milipuko mitatu ilitokea mjini Kabul jana jioni. Milipuko miwili ilikuwa mabomu yaliyolipuka katika maeneo mawili tofauti katika mitaa ya magharibi ya mji mkuu wa Kabul na kusababisha vifo vya watu 6 na 7 kujeruhiwa, kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani. Wataalamu wanasema jeshi la Afghanistan ambalo linatarajiwa kuwa na nguvu zaidi kuliko wapiganaji wa Taliban ambao wameongeza mashambulizi yao mnamo miezi ya hivi karibuni, limegubikwa na ulaji rushwa, ukosefu wa nidhamu na kushindwa kuchukua udhibiti wa taifa zima. Abdu Shakur Abud, Sauti America.